Mtazamaji unanitizama, niko mbele yako hapa, nataka nikuelezee aina tatu za ushuzi. Aina tatu za ushuzi ambazo wewe uzifahamu. Aina ya kwanza ambayo nataka nizungumzie ushuzi huu ni ushuzi ambao unaweza kutaja jina la mtu. Ushuzi unaitwa Yusufu. Mtu unakuta anajamba, ushuzi unamtoka Yusufu. Unapuliza na kiwa fulani kidogo cha mbali. Watu wanapousikia nadhani mwenyewe unafahamu nini kinachotokeaga Yusufu inapotoka. Usiombe ushuzi wa Yusufu ukutoke kwanza ukiwa na baba mkwe wako, alafu usiwe mazingira ya shuleni. Vile pia labda niseme labda usiwe kwenye mazoezi ya vijana vijana wenzio watakucheka. Aina ya pili pia kuna ushuzi fulani ambao pia huu ni mpya, new model, ambao huu pia unataja majina, lakini huu unataja majina kwa muundo tofauti. Ushuzi unataja majina kwa muundo tofauti. Unatajaje majina? Ushuzi unaitwa Abu na Shabani. Abu na Shabani. Unakuta mtu kajamba hivyo. Hivyo haikushangazi hiyo. Ni aina ya pili ya ushuzi unaitwa Abu na Shabani. Abu na Shabani. Unaojamba sana wakina mama huo. Wamekaa unakuta kajibenua tu. Basi uje hapo Abu anageuza huku Shabani, kamaliza. Unakuta wanacheka cheka pale shosti sina nini, kwa sababu alojamba msusi basi hawezi kumsema. Wakina mama ushuzi Abu na Shabani. Aina ya tatu ya ushuzi unaitwa nenda. Nenda. Unakuta mtu kajamba. Nenda. Nadhani mnacheka kwa sababu mnaufahamu. Ni aina ya ushuzi ambao wanajambaga wakina baba. Nenda. Nenda. Yaani mtu unaona mtoto unajamba kama vile Alex unaweza ukajamba, Wile unaweza ukajamba, nenda. Basi kwa na wakina baba faster faster mtu kajamba kamaliza kaondoka. Naona nimemaliza kuelezea. Kesho tukutane tena nitaelezea kitu kingine.